Mtazamaji wa Kibezi Media, tuko mtaani kukusanya maoni ya wadau wa soka juu ya kombe jipya ambalo mkurugenzi au mwenyekiti wa bodi ya ligi Almas Kasongo amelitambulisha hapo jana. Tumewafuata mashabiki ili tujue wana maoni gani juu ya kombe hilo jipya ambalo mshindi wa msimu huu wa NBC Premier League atakabidhiwa.
Kwa hiyo kwanza tunashukuru tu bodi ya ligi walivyofanya mchakato wa kuleta hilo kombe. Kombe likishakuwa liko kwa muda mrefu lazima liwe na mabadiliko. Kama hivi saizi wameleta mabadiliko kwa kuwa Yanga saizi inachukua kombe mpya. Kwenye hali hii mpya saizi wameona walete kombe jingine mpya. Lile jingine la zamani lile likae pembeni kwanza. Kwa hiyo kwa ujumla tu bodi ya ligi wamefanya mambo mazuri.
Upande wa pili wanasema eti lile kombe linafanana na dude la mashine za mikoani la kutolea unga pale linafanana, eti ni kweli?
Huyo anayezungumza huyo ni mtu gani anayezungumza habari hizo?
Mashabiki wa Simba.
Hawa sasa wameshashindwa. Unajua kila siku mtu anaposhindwa huwa ana mambo ya kuongea. Anaweza kaongea lolote ambalo halina mantiki katika mpira. Lakini sisi ambao ni mashabiki wa Yanga sisi tumefurahi tu kuona kwamba limekuja kombe jipya. Na hata wao wenyewe kama wangekuwa kwamba wangeweza kushinda, ina maana hata wao wangelisema kwa kauli tofauti. Lakini kwa kuwa kombe wameshashindwa ndio maana kauli yao wamezungumza hivyo.
Mfano ndio unapewa nafasi sasa ya kuchagua kombe lipi ambalo ungelichukua wewe, likawekwa lile la msimu uliopita ulioshinda Simba, likawekwa na ile sasa hivi. Lipo unaliona wewe ni bora?
Bora kwa mtazamo wa kombe lilivyoletwa sasa hivi, lile kombe liko vizuri. Liko vizuri tu. Na uwezo ukachagua. Kwanza mimi siwezi kuchagua kombe lolote ambalo bodi ya ligi ingeleta, mimi ningelichukua tu kwa sababu lile lina hela yake inayotolewa pale. Sio kwamba wanalileta tu mradi kombe, wanaleta kufuatana na viwango.
Wewe unadhani kwa nini ili kombe la sasa hivi lilotolewa limeleta mjadala kwa wadau wa soka? Unadhani kwa nini msimu uliopita kombe limetolewa kimya kimya, haukuwa na mjadala wote kwamba kombe baya, ili kombe la kizamani au kombe ni zuri? Kwa nini kumekuwa na mjadala katika kombe hili jipya la lilotambulishwa juzi?
Hayo ni mambo tu ya watu wa Simba. Alafu unajua mjadala wa aina hiyo ni sawa sawa wewe nyumbani kwako babako amekuandalia chakula, wewe kazi yako ni kula. Unaona, hata ukipikiwa chakula cha aina gani wewe unatakiwa ule. Bodi ikishaandaa kitu taratibu zile, huwezi ukasema mimi ili kombe silitaki nataka lile. Unataka lile liko wapi? Lile lililoletwa na baba yako ndio unatakiwa wewe ufanye nini? Sisi bodi ya ligi tunaona tunaheshimu kama baba. Unaona, kama mzazi na mtoto. Sasa mzazi akikuandalia kitu huwezi ukakwepa ukasema mimi mzazi wangu umeniwekea ugali wa maharage siwezi kula. Haiwezekani. Lazima wewe ufanye nini? Lazima wewe ule. Na sisi bodi ya ligi wamefanya kitu kizuri, wameleta kombe zuri. Lile kombe ni zuri na litazungushwa nchi nzima lile, ili wanachama waweze kuliona. Kama wanaliona sio zuri, mwakani wao kama watashinda si watalichukua lile. Kwa hiyo hayo ni mambo tu ya mtu ambaye anazungumza ambaye ameshindwa.